Siku ya kimataifa ya wanawake kwa mwaka 2018 imeadhimishwa tarehe 8 mwezi wa 3 duniani kote kwa kufanyika shughuli mbalimbali katika nchi tofauti, huku kukitolewa mwito kwenda kwa makundi yote, hususan nafasi ya mwanamke katika jamii mbalimbali. Wanawake wa mkoa wa Mwanza nchini Tanzania wameadhimisha siku hiyo katika kijiji cha Koromije kilichoko wilayani Misungwi mkoani Mwanza. Maadhimisho yaliyofanyika kwenye viwanja vya shule ya sekondari Koromije kwa kuzungumzia changamoto zinazowakabili wanawake wa Kitanzania hasa wa vijijini katika kujikwamua kiuchumi, hasa ikizingatiwa kuwa kauli mbiu ya mwaka huu nchini hapa ilijikita kuangazia zaidi mwanamke wa kijijini. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema kuelekea uchumi wa viwanda, tuimarishe usawa wa kijinsia na uwezeshaji wanawake vijijini. Hakika imekuwa siku ya utofauti na faraja kubwa, kwani shirika la kutetea haki za wasichana na wanawake Kivulini chini ya mkurugenzi wake Yasini Ali imeratibu vyema maadhimisho ya siku ya wanawake duniani ngazi ya mkoa wa Mwanza.
Changamoto tulionayo kwamba mikoa ya kanda ya Ziwa mpaka tulionayo ndio inaongoza kwa ukatili kwa kila takwimu hizi zinapotoka. Sasa kwa mwaka 2015-16 mkoa wa Mara unaongoza kwa kiwango kikubwa cha ukatili ukiwa na asilimia 78, na hii ni kwa wanawake wenye umri wa miaka 15 hadi 49 waliowahi kuolewa au kuwa kwenye mahusiano. Shinyanga naye ina asilimia 78 kwa kiwango kikubwa. Tabora asilimia 71, Kagera asilimia 67, Geita 63 na Mwanza asilimia 60, ukiwa na kati ya kaya 10, 6 zina ukatili. Kwa tunapotekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, kaya hizo hazina maelewano, zina ugomvi na haziwezi kuwa na maendeleo. Tunaogopa kuongea mimba, lakini tuziongee kama tatizo kwa sababu tumeonyeshwa hapa. Kwenye mimba na ndoa za utotoni, kwa mujibu wa takwimu hiyo, Shinyanga inaongoza kwa kiwango kikubwa cha mimba ambapo ni asilimia 59, inafuatiwa na Tabora ina asilimia 58, Mara 55. Kwa kiwango inaongoza kile cha ukatili dhidi ya wanawake, lakini kwa mimba za utotoni naona shida. Dodoma 51 na Mwanza yetu ni asilimia 37. Kwa ni kiwango kikubwa. Ukichukua kwa takwimu hizo, watoto 66,000 wa shule za sekondari na msingi walikatisha masomo kwa sababu ya mimba, na 7,000 ni wa mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo hawa ni walioripotiwa. Kwa hiyo ni vizuri tukajitahidi sana kuzuia janga hili, kuzuia mikakati mbalimbali ya kuzuia, kwa sababu gharama za kuponya majeraha hayo ni makubwa. Sasa Kivulini tumefanya nini katika kupambana na ukatili wa kijinsia? Kwa sasa tuchukue takwimu za miaka mitatu. Tunafanya kazi mkoa wa Mwanza, Mara, Shinyanga na Geita. Kwa miaka mitatu kupitia elimu ya ukatili tumejenga uwezo wa wanaharakati wa kujitolea 800 na wanapatikana kwenye kata za kwetu 20 kila kata. Watu hao wanafanya kazi ngumu sana ya kujitolea kutoa elimu ya ukatili na msaada wa kisheria bure, wakishirikiana na serikali za mitaa, mabaraza ya usuluhishi, madawati na nini. Na Misungwi mnaweza kuwa shuhuda wa hilo. Tumejenga uwezo wa wasaidizi wa kisheria na kuwapa ruzuku, ambapo tunatoa milioni 8 kila mwaka kwa kila halmashauri za mkoa wa Mwanza waweze kutoa msaada wa kisheria, kwa sababu sisi peke yetu hatuwezi kufika. Kwa halmashauri zote tunatoa milioni 8 kwenye ofisi za wasaidizi wa kisheria ambazo madiwani, wabunge na nani watendaji muhakikishe zinafanya kazi, kwa sababu lengo zifikie watu. Tuwaombe mwape msaada na muwasimamie. Ilemela mnayo, Nyamagana mnayo, Misungwi, kila mahala Kwimba wanayo. Kwa ujumla tumeweza kufikia watu kwa miaka mitatu 2015 hadi 18 kwa njia ya elimu ya midaharo ambayo tunaendesha.
Tumefikia watu 1,168,980. Kazi hii ni kubwa sana katika maeneo hayo yote. Nini maana yake? Ukichukua takwimu zilizotoka, nataka niwaambie kitu ambacho tumefanikiwa, unaweza kufikiria tukufanikiwa. Miaka mitatu kabla kiwango cha ukatili kilikuwa asilimia 66. Miaka mitatu baadaye kiko 78. Kwa nini? Alichokuwa anakisema wadawati, watu wengi walikuwa wananyamazia ukatili. Sio kwamba kwa takwimu hizi hatujafanikiwa. Sasa watu wamefunguka. Ndio kwanza tunaanza na hilo. Na baada ya miaka mitatu utaona tena inakwisha. Kwa hiyo watu walikuwa wananyamazia, wanahalalisha. Kwa niwaambie katika kipindi ambacho tumewahi kufanikiwa ni kipindi hiki ambacho tulikuwa tuna mfumo mzuri wa takwimu. Kwa sababu mwanzoni ulikuwa unaona asilimia 66 na imebakia hapo, unafikiri labda tatizo ndo hilo. Lakini leo ukiona 78, kwa hiyo niombe mkuu wa wilaya, viongozi wa wizara, kazi hii tuendelee nayo. Na kazi kubwa ambayo tunafanya, watu wasinyamazie ukatili wa aina yoyote, waende serikali za mitaa, waende kwenye madawati. Ndiyo imeleta takwimu hii. Kwa kumbe tuko kwenye hatua nzuri sana za kuukataa ukatili, na ndiyo mapambano yetu yalijikita katika hiyo miaka tunayoisema. Kataa ukatili, fichua ukatili, chukua hatua. Kwa hiyo tujipongeze kwa sababu watu kufunguka wakiwa na vikwazo vyote hivyo haikuwa rahisi. Kwa hiyo ni kazi kubwa imefanyika mpaka tuone sasa watu wanakwenda. Kwa hiyo tujishangilie wote.
Akipokea maandamano hayo ya kilele cha siku cha mwanamke duniani, mkurugenzi msaidizi wa jinsia wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Bi Constancia Gabusa amesema serikali inatambua mchango wa wadau wa maendeleo katika suala la kumwezesha mwanamke kujitambua.
Serikali imeendelea kuwawezesha wanawake kiuchumi kwa kuweka mazingira wezeshi. Hii ni pamoja na kuwepo kwa taasisi za kifedha zinazotoa mikopo. Kwa kutambua hali ya wanawake wengi kiuchumi, hasa wa vijijini, serikali ilianzisha mfuko wa maendeleo wa wanawake ambao unaratibiwa na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kwa kupeleka fedha kwenye halmashauri ili wanawake waweze kukopeshwa. Aidha, serikali imeshatoa maelekezo kwa halmashauri zote Tanzania bara kuchangia 5% kwenye mfuko huo kwa wanawake na ule wa vijana. Nimefurahi kusikia kutoka kwa mkuu wa wilaya ya Misungwi kwamba katika wilaya yake wameweza kutoa asilimia zaidi ya wametoa milioni 70 pamoja na mashine ya kukamua alizeti kwa mwaka 2017-18 kwa wanawake na vijana. Ni ukweli usiopingika kuwa wanawake sasa wamepiga hatua katika uanzishaji wa biashara na viwanda kupitia vikundi vya kiuchumi na uzalishaji mali wanavyoanzisha. Nimeelezwa kuwa katika mkoa wa Mwanza vikundi vya wanawake wajasiriamali vipatavyo 190 vimeibuliwa na Idara ya Maendeleo ya Jamii tayari kutambuliwa kuwa viwanda vidogo. Katika mwaka wa 2016-17 halmashauri za mkoa wa Mwanza zilipewa mikopo ya shilingi milioni 950 kupitia mfuko wa maendeleo ya wanawake. Mikopo hii imekuwa ni mitaji inayowezesha vikundi vya wanawake kuanzisha na kuendeleza shughuli za uchumi kama usindikaji wa vyakula na vinywaji, ufinyanzi, uchakataji na ushonaji wa bidhaa za ngozi. Ndugu washiriki, sote tunatambua kuwa kuwezesha wanawake ni swala mtambuka linalohitaji nguvu ya pamoja, serikali na wadau mbalimbali, yakiwemo mashirika yasiyo ya kiserikali. Kwa hapa Mwanza nimetaarifiwa kuwa mashirika hayo yasiyo ya kiserikali yamekuwa mstari wa mbele katika kutetea haki za wanawake, juhudi ambazo zimesaidia kwa kiwango kikubwa kupungua kwa matukio ya ukatili wa kijinsia mkoani Mwanza ambao una 60%. Shirika la Kivulini hapa Mwanza, pamoja na mambo mengine, limeendelea kuunga mkono juhudi za serikali za kupinga ukatili dhidi ya wanawake na watoto na vile vile kusomesha watoto wa kike.
Pia nimeelezwa kuwa katika kutokomeza ukatili wa kijinsia kupitia mjadala wa wanamabadiliko Mwanza uliofanyika jana tarehe 7, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya Siku ya Wanawake Duniani, wameazimia halmashauri zao zitenge maeneo kwa ajili ya kuanzisha nyumba salama dhidi ya ukatili wa jinsia. Vile vile watoa maamuzi na watendaji katika serikali za mitaa waweke mazingira rafiki ya kuwawezesha wahanga wa ukatili kutoa taarifa ndani ya muda, yaani ndani ya masaa 72 kama ilivyoainishwa katika mpango kazi wa taifa wa kutokomeza ukatili. Jitihada hizi zinapaswa ziigwe na kuungwa mkono na wadau wengine.
Kwenye kusanyiko hilo, wanawake wameketi kwa makundi wakitabasamu na nyuso za furaha, lakini vichwani mwao kukiwa na mawazo yaliyowagubika na manunguniko kutokana na changamoto nyingi zinazozorotesha ushiriki wao kuelekea Tanzania ya viwanda.
Wanawake wa mkoa wa Mwanza tumekuwa tunakumbana na changamoto za mitaji, masoko, teknolojia na ushindani wa bidhaa za nje, na hivyo kudhoofisha juhudi zetu za uzalishaji na kujikwamua kiuchumi. Changamoto za leseni, tozo, ushuru, kodi, urasimishaji, viwango na ubora kutoka kwa mamlaka zinazosimamia masuala ya uzalishaji na biashara. Hii imekuwa ikiwakwaza na kuwakatisha tamaa wanawake wanaopambana kujikwamua kiuchumi. Masharti ya mikopo, viwango na marejesho kutoka halmashauri na taasisi za fedha. Masharti haya yamekuwa yakiwakwaza wanawake wengi ambao hukata tamaa mapema na kubaki kuwa wategemezi na kuacha shughuli za ujasiriamali. Usalama wa wanawake wanapokuwa katika shughuli za ujasiriamali, masokoni, shambani umekuwa mdogo ukilinganisha na wanaume. Pia bado tunakumbana changamoto za maeneo ya kufanyia shughuli za ujasiriamali. Hela ya meza kutoka kwa watendaji unapokuwa na kesi ya ukatili pia imekuwa na changamoto kubwa kwa wanawake ambao ni wahanga wa vitendo vya ukatili. Ndugu mgeni rasmi, kulingana na changamoto hizi, tunaomba yafuatayo yafanyike ili kutusaidia wanawake wa mkoa wa Mwanza kujikwamua kiuchumi na kuondokana na ukatili wa kijinsia. Masharti ya mikopo yapunguzwe ili kutuwezesha wanawake wengi kumudu mikopo. Kupunguza urasimu wakati wa upatikanaji wa leseni na utoaji wa vibali na viwango vya ubora wa bidhaa. Kuboreshewa mazingira na miundombinu ya biashara zetu ili kufanya shughuli zetu kuwa rahisi na za ufanisi zaidi. Serikali itenge maeneo maalum kwa ajili ya wanawake kufanya shughuli zao za kiuchumi. Kuondoa tozo kwa wahanga wa ukatili wa kijinsia kwa kuwahudumia bure.
Hii ni GSengo TV.